Jina langu ni Maunga Junior, nikukaribishe mwanamichezo popote pale ulipo, na kazi yangu ni moja tu, kuzikusanya zile habari zote za kimichezo na kukuletea hapo hapo ulipo. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, kama bado hujasubscribe basi subscribe, share, like na uandike comment kutokana na kile kitu ambacho utaenda ukisikia siku ya leo, kwa sababu wote tunatambua kwamba ligi kuu ya Zanzibar ilisimama kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na ilitarajia kurejea tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2025, ila hivi sasa ninavyozungumza na wewe, mamlaka husika ama bodi ya ligi Zanzibar imesogeza mbele, maanake haitarejea tena siku ya tarehe 5, na sababu kubwa ya kusogezwa mbele kwa ligi hiyo ni kutokana na miundombinu mbalimbali ambayo ilipangwa itumike katika ligi hiyo imekuwa katika hali sio mzuri ama haijaweza kukamilika, imekuwa tofauti na mategemeo yao ambayo wao waliyaweka. Sasa kabla sijaenda kukusomea kile kitu ambacho ama taarifa ambayo imeweza kutolewa na bodi ya ligi kutoka kule visiwani Zanzibar, nataka nikupitishe kwa ufupi namna ligi kuu ya Zanzibar msimamo wake ulivyokuwa hivi sasa. Nani anaongoza ligi na nani anaburuza mkia, ili uweze kufahamu kabla sijaenda kukutolea tamko ambalo limetolewa na mamlaka husika ama bodi ya ligi kutoka huko visiwani Zanzibar. Msimamo wa ligi upo kama ifuatavyo. Anaongoza ni Makundi City yakiwa na alama zake 41. Namba 2 wako Mlandege Football Club wakiwa na alama zao 37. Namba 3 wapo KVZ Football Club wao wakiwa na alama 34. Namba 4 wako Mafunzo Football Club wakiwa na alama zao 32. Namba 5 wako Zimamoto wakiwa na alama 32. Namba 6 wako JKU wakiwa na alama zao 30. Namba 7 wako Uhamiaji Football Club wakiwa na alama zao 29. Namba 8 Kipanga wakiwa na alama zao 28. Namba 9 wapo KMKM wakiwa na alama zao 28 vile vile. Nambari 10 wako Marindi Sports Club wakiwa na alama zao 28. Nambari 11 wako Junguni United wakiwa na alama zao 26. Nambari 12 wako Chipukizi United wakiwa na alama zao 25. Nambari 13 wako Mwenge Sports wakiwa na alama zao 21. Nambari 14 wako New City Football Club wakiwa na alama zao 16. Nambari 15 wako Inter Zanzibari wakiwa na alama zao 5, na anayeburuza mkia ni Tekeleza Football Club wao wakiwa na alama zao 3. Huo ndo msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar. Au sio bwana? Namba 1 pale kama nilivyokuambia wako Makundi City. Sasa ngoja nikupitishe kwenye barua ambayo imeweza kutolewa na mamlaka husika ama bodi ya ligi ya Zanzibar kuonyesha kwamba ligi yao itasogezwa mbele kutokana na miundombinu kutokuwa vizuri. Nikusomee barua ipo kama ifuatavyo. Juu pale kuna anwani yao ambao wameandika bodi ya ligi Zanzibar. Email wakaweka bodi ya ligi zanzibar@gmail.com, contact wakaweka namba zao za simu hapo. Pembeni kuna logo ya ligi kuu ya Zanzibar. Taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya ligi Zanzibar kupitia kikao chake kilichokaa leo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2025 kimetoka na maadhimisho ya kusogeza mbele ligi kuu ya Zanzibar PBZ kutokana na kutokamilika kwa miundombinu katika viwanja vilivyopangwa kutumika kwa ajili ya ligi hiyo. Ligi kuu ya PBZ Premier League ilitarajia kurudi tarehe 5 April mwaka 2025 baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ligi hiyo ilipangwa kuchezwa katika viwanja wa Mawei na Maubi kwa Unguja na Gombani Stadium kwa upande wa Pemba. Hivyo basi, bodi ya ligi baada ya kushauriana na wizara husika tumekubaliana na kusogeza mbele kurejea kwa ligi kuu ya PBZ hadi tarehe 10 April mwaka 2025. Ratiba ya ligi kuu ya PBZ inatarajiwa kutolewa hivi karibuni. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano bodi ya ligi Zanzibar ZBL tarehe 1 April mwaka 2025.
Kwa hiyo unaweza kuona namna hali ilivyokuwepo huko visiwani Zanzibar, kwamba ligi inashindwa kuendelea ama inashindwa kurejea siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2025 kutokana na viwanja mbalimbali ama miundombinu ambayo ilipangwa kutumika katika ligi hiyo haijaweza kukamilika. Lakini hivi sasa ligi itarejea siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025. Sasa kama je, kwa muda mchache ambao uliokuwepo, kwa sababu leo ni tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2025, bado siku 9 tu, siku ishaisha hiyo. Je, mpaka kufika tarehe 10 kama viwanja vitakuwa bado havijakamilika kutokana na mategemeo yao ambao wao wameyaweka, itakuwaje? Kwa sababu kama uliweka mipango yako we mwenyewe ukiamini kwamba mpaka kufika tarehe 5 kila kitu kitakuwa sawa, na hivi sasa unasogeza mbele kutokana na miundombinu haijakamilika. Tarehe husika ikifika, je, bado hali itakuwaje? Nini maoni yako kutokana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa Tanzania visiwani, miundombinu kuwa changamoto, lakini kwa upande wa Tanzania bara miundombinu iko kamiligado? Wewe unahisi nini kifanyike? Tuandikie komenti yako hapo chini. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Ila kikubwa nataka nikupatie habari njema kutoka Mandasi Store. Hawa jamaa ni wauzaji wa simu na wakopeshaji wa simu aina ya smartphone. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, kama una pesa yako kidogo na unaliona duka la Mandasi, cha kufanya chukua pesa yako uliyokuwa naye, kuwa na namba yako ya NIDA, fika pale utapewa simu kutokana na pesa uliyokuwa naye, then utakuwa unalipa kidogo kidogo mpaka pale ambapo utakapomaliza mkopo wako na simu utakuwa unamiliki wewe mwenyewe. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kufika kwenye mitandao yao ya kijamii, wanatumia Mandasi Store popote pale Tanzania, au jamaa wanapatikana. Lakini pia Magic Builders International Limited, jamaa wauzaji wa White Skim Wallput. Kwa hiyo ambaye una mpango wa kuipa muonekano nyumba yako ambayo unaishi, basi ni kuombe ukifika kwenye duka lolote lile la hardware, we ulizia tu bwana, kuna bidhaa bora kutoka Magic Builders, basi chukua, utakuja kunishukuru baadaye. Hii ni Mpenja TV. Ukinikosa hapa mimi Maunga Junior, unapata Instagram natumia Maunga Junior _17. Bye bye.